Alikuwa akiokota kuni, akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye akasema, Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tufungue tena kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5. Sura ya 5 mstari wa 10. Naye Elisha akampelekea mjumbe akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara 7 na nyama ya mwili wako itakurudia, nawe utakuwa safi. Luka hicho hicho kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akimtegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho, lakini hutakula. Yanayotoka kwenye kiti cha enzi au barazani pa Bwana, alafu yanaendesha maisha yote ya mwanadamu chini ya jua. Na panapokuwepo na agizo, maana yake pana amri. Yaani ukiona kuna agizo, ina maana si matakwa yako, ni agizo linatolewa na mkuu aliye juu ili liendeshe maisha yako chini ya jua. Kwa maana hiyo, mwanadamu yeyote chini ya jua kuna maagizo Mungu amewekeza ndani yake ambayo anapaswa ayaishi, atembee nayo katika dunia ili asurvive katika hii dunia, astawi katika hii dunia. Yako maagizo ambayo Mungu ameweka mbele yake, na iwe unataka au hautaki, tamko likitoka ni agizo, ni amri unatakiwa kufanya. Ukishindana nalo imekula kwako kwenye maisha. Matamko yanayotoka barazani pa Mungu. Na Mungu siku zote ndio mkuu ambaye yuko juu ya wafalme, yuko juu ya mabwana, yuko juu ya miungu yote. Kwa anapotoa tamko, ramani yako iko kwenye mikono yake. Anajuaga mwisho kabla ya mwanzo. Kwa anapotoa tamko, ina maana anafahamu kabisa unaelekea wapi, anafahamu kabisa unapita wapi. Na anapotoa tamko, hata kama litakuja kwa njia ya kukuumiza, Mungu hana lengo kukuumiza, ana lengo kukutengenezea maisha katika maisha yako. Na tamko siku zote linapokuja katika maisha ya mwanadamu limelenga kuleta majira mapya katika maisha ya mtu. Yaani agizo linapotoka mbele za Bwana, Mungu siku zote amekusudia kuleta majira mapya kwenye maisha yako. Kwa kama litakuumiza fanya, kama halitakuumiza fanya. Itikia agizo ambalo Bwana amelitoa kwenye kiti chake cha enzi, itakuwa ni kwa faida yako mwenyewe. Na kama itatokea ukashindana na agizo, imekula kwako. Mungu hana hasara. Huwa mara nyingi tunashindana. Mungu anakuambia fanya hivi, anakuambia wabishi bara. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeanza na kitabu cha Luka sura ile ya kwanza mstari wa 18. Tunazikuta habari za baba mmoja kuhani aliyekuwa anaitwa Zakaria. Alikuwa anaitwa nani? Zakaria. Huyu baba alikuwa mkamilifu, alikuwa anatembea katika njia za Mungu, alikuwa na mke wake anaitwa Elizabeth, lakini ndani ya maisha yake alikuwa na changamoto. Alikuwa hana mtoto. Mke wake Elizabeth alikuwa tasa. Na huyu baba inaonekana muda mrefu amekuwa akiomba mbele za Bwana, akilia mbele za Bwana, mpaka akafika mahali akakata tamaa, akafika mahali akavunjika moyo, akasema sasa basi, acha tu nikae kama nilivyo. Lakini zamu yake ilipomwangukia ya kuingia patakatifu pa patakatifu hekaluni, akiwa anafukiza uvumba, ghafla akatokewa na malaika. Malaika aliyemtokea anaitwa Malaika Gabrieli. Anapotokewa akiwa katika ile kazi, Biblia inasema kwamba Zakaria akashtuka, akaogopa. Ndipo Malaika akamwambia, usiogope Zakaria, nimeleta habari njema kutoka barazani pa Bwana, nimeleta habari njema kwa ajili yako. Usiogope mwanangu Zakaria, dua yako ilishasikika mbele za kiti cha enzi. Tazama, mke wako atakwenda kukamata mimba, naye atazaa mtoto atakayejulikana kama Yohana Mbatizaji. Kwa sababu ya kukata tamaa, mahali niliposoma 18, Zakaria anamwambia malaika, nitajuaje jambo hili? Nitajuaje jambo hili? Maana mimi tayari ni mkongwe na mke wangu siku zake ni mzee, hawezi kukamata mimba tena. Nitajuaje jambo hili? Usishindane na agizo, usishindane na tamko lililotoka kwenye kiti cha enzi, usishindane nalo, litakuumiza. Malaika akamwambia, kwa sababu hukuniamini, mimi nimeleta habari kutoka kwa Baba, nimeleta habari kutoka barazani pa Mungu aliye hai. Akamwambia, tangu leo utakuwa bubu, hutazungumza mpaka ili jambo litakapotukia. Utakuwa bubu. Usichezee Mungu wewe. Kuhani ameingia kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, anaongea, anatoka kwenye madhabahu, kuhani bubu. Ungesemaje wewe? Kuhani ameenda kufukiza, amebeba taifa la Israeli, amebeba dhambi za Israeli, ameenda kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, anabishana na nani? Na malaika. Na malaika katumwa na Mungu, hajajituma yeye. Akasema sasa nitakuonyesha show, utakuwa bubu miezi 9 mpaka mke wako atakapojifungua mtoto. Sishindane na Mungu wewe, itakula kwako. Alafu Mungu angaliagi cheo, anapiga tu. Yaani ukishindwa kumwamini Mungu katika viwango vya juu katika maisha yako, itakula kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumeluka hapo, tumeingia 34 hicho kitabu cha Luka. Tumemkuta dada mmoja anaitwa Mariam. Malaika yule yule Gabriel anamtokea Mariam, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Akasema, tazama, utachukua mimba, utazaa mtoto, jina lake utamwita Yesu Kristo. Kumbuka Mariam hajaolewa, amechumbiwa. Linakuja jambo gumu limetoka barazani pa Jehova kwamba yuko mwanamke anatakiwa azae kizazi kitakacholeta mapinduzi katika dunia. Binti hajajuana kabisa na mwanamume yoyote. Anamwambia malaika Gabriel, litakuwaje jambo hili? Maana mimi sijui mume. Zakaria anasema nitajuaje jambo hili? Kwa sababu mimi ni mkongwe, alafu mke wangu ni mzee. Lakini Mariam anamwambia litakuwaje jambo hili? Malaika anamwambia Roho wa Bwana atakujilia, nguvu zake aliye juu zitakufunika, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, kwa sababu hakuna jambo lisilowezekana kwa Bwana. Yote yanawezekana kwa Mungu aliye hai. Haleluya. Ukimalizia hapo, tunaona majibu ya nani? Ya Mariam. Anasema na iwe kwangu, maana mimi ni mjakazi, na iwe kwangu kama ulivyosema. Hakunaga watu wanaoitikiaga leo. Mungu anasema kitu, hakuna watu wanaoitikia leo. Na ndio maana Bwana amenituma kwako mchana wa leo ili nikuambie, ongeza viwango vya kumwamini Jehova. Hata kama mazingira yanakataa kwenye maisha yako, ongeza viwango vya kumwamini Jehova. Hata kama mambo ni magumu kiasi gani, ongeza viwango vya kumwamini Bwana. Anatafuta watu ambao wamefika mahali wamesacrifice maisha yao katika tumaini la kumwamini Jehova. Hata kama unaona mambo yamegoma leo, kesho Bwana atatokelezea. We chezea Mungu wewe. Mimi nampendaga Mungu bure, na ndio maana nimetoa maisha yangu kupiga kazi popote, iwe nje iwe ndani, mpaka kieleweke. Tunataka Jehova atukuke, maana Mungu wetu ni mkuu kuliko miungu mingine yote. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Yaani mimi nampenda sana Yesu. Nimekuambia nimetoka Mbeya tarehe 16. Mchezo hii mwanamke. Mchezo. Alafu ni kupuyanga tu katika ulimwengu wa roho. Tunakumbana na watu Tanga, mambo ya ajabu, mikutano ya nje, lakini Yesu anajitukuza kwamba yeye ni mwanaume. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Jina la Bwana libarikiwe. Nimekuja kuinua imani ya mtu. Nimekuja kuinua imani ya mtu. Nimekuja kuinua viwango vya kumwamini Jehova. Kama kuna jambo limesimama kwenye maisha yako unakata tamaa, Bwana amenituma, inua viwango vya kumwamini. Kwake yote yanawezekana. Kwake yote yanawezekana. Kwake yote yanawezekana. Hakuna jambo la kumshinda. Hakuna. Wewe unaona kitu gani kigumu kwenye maisha yako ambacho unasema sasa hiki Mungu hawezi kufanya kitu gani? Ni wewe, Mungu amenituma kwako, ni wewe. Ni wewe. Inua viwango vya kumwamini Mungu. Inua viwango. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anatuwazia mema. Anatuwazia mema. Nimependa sana, nimekuta somo hapa asubuhi la Sunday school. Pia nimekuta kwenye ile mada ya nini? Utandawazi. Hakuna dawa. Dawa ni kurudi kwenye maagizo ya Kristo. Hakuna dawa. Dawa ni kurudi kwenye maelekezo yake. Kanisa la Bwana litakuwa salama. Lakini tukicheza, nakwambia, dunia haiwezi kutusaidia. Utandawazi hauwezi kutusaidia. Ni dawa ni Mungu tu. Watu wa Mungu wakirudi kwa Mungu wao, Mungu atajionyesha kwao. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tufike mahali tuongeze viwango vya kumwamini Mungu. Mungu wetu anabaki Mungu wa kuaminiwa. Anabaki Mungu wa kuaminiwa milele na milele. Na ndio maana nimesema anapotoa maagizo hana lengo kukuumiza, anataka abadilishe tu majira kwenye maisha yako. Ndio hicho. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Jamani, usiondoke kwa Bwana. Kisiwepo kitu cha kukutoa kwa Mungu. Tumekuwa mashuhuda wa matendo yake. Tumekuwa mashuhuda wa kazi zake. Mungu yupo, hajabadilika. Aliyetembea nyakati zile, hata leo bado anatembea, anafanya kazi na watu wake walio na viwango vya kumwamini katika hali isiyo ya kawaida. Jina la Bwana libarikiwe. Usishindane na agizo kwenye maisha yako, usishindane nalo. Na siku zote agizo la Mungu linapokuja kwenye maisha yetu linapuuziaga uhalisia. Yaani linapuuziaga uhalisia, linapuuziaga sayansi za wataalamu duniani, linapuuzia mpaka majibu ya madaktari. Madaktari wanaweza wakasema 1 2 3, lakini taarifa za mbinguni zikija kwako zinabadilisha majira, zinabadilisha mwelekeo, kwa sababu yeye yuko juu ya madaktari, yuko juu ya wanasayansi. Ukiitikia yote yanawezekana kwenye maisha yako. Ongeza viwango vya kumwamini Jehova. Wengi wamekufa kwa sababu ya majibu ya madaktari, lakini liko jibu jioni ya leo na mchana wa leo. Ongeza viwango vya kumwamini Mungu kwenye maisha yako. Bwana anataka afanye kitu kwenye maisha yako. Ongeza viwango. Yaani vinakinzana kabisa. Mambo ya rohoni na mwilini vinakinzana. Vinaendaga tofauti. We mwanamke mkongwe anakamata mimba, unachezea hiyo? Mwanamke hajawahi kutana na mwanaume anakamata mimba. Naomba uniambie, hivi Mungu unaweza fananisha na chochote wewe? Unaweza ukamlinganisha Mungu na chochote? Anajitegemea kwenye enzi. Akili za wanadamu zinapofika mahali zinakoma, hapo ndipo anataka ajitukuze kwamba yeye ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Usishindane na maagizo. Yanakuja kubadilisha majira. Yanakuja kubadilisha kalenda kwenye maisha. Itikia hata kama agizo linauma. Itikia hata kama agizo linachoma. Itikia, Bwana ana mpango na wewe. Wewe ni ajenda ya kimbingu. Mungu anataka abadilishe historia ya maisha yako. Itikia tu kile ambacho Bwana anasema na wewe, itikia, usishindane naye kwenye maisha. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumesoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17. Tumezikuta habari za Eliya. Eliya kiboko, mwinjilisti wa Agano la Kale, alipoona dhambi inatembea kwenye taifa la Israeli, Ahabu ameleta miungu mingine kwenye taifa la Israeli, Yezebeli ameruhusu maovu kwenye taifa la Israeli. Amewaondoa watu kwenye mikono ya Mungu. Amewaondoa watu kwenye ibada ya kweli. Ndipo mwanaume huyu Eliya akatoa tamko, akasema hakutakuwa na mvua miaka 3.5 katika nchi mpaka Ahabu ajue kwamba yuko Mungu mbinguni anayetawala. Akatoa tamko. Mwanadamu aliyekuwa anakula kama unavyokula, mwanadamu aliyekuwa anavaa kama unavyovaa, baada ya kutamka mbingu zikaitikia, zikanasema, na mwanangu, umesema kweli Eliya, lazima niitikie, nifanye kitu katikati ya taifa la Israeli. Mvua ikakoma. Alafu anatamka na yeye yuko humo humo, ndugu zake wako humo humo. Alafu Mungu anamtokea akisema, mwanangu, nenda mpaka kwenye kijito kile cha Kerithi. Akasema huko utayatumia yale maji, alafu nitatuma nini? Kunguru mchana na jioni, na maana asubuhi na jioni ataleta mkate na nini na nyama. Elia akaendelea kupiga msosi kwenye kile kijito huku anayatumia yale maji. Hey, amekataa, amefunga mvua miaka 3 na nini na nusu, mvua ikakoma, kijito kikakauka, neno likatoka tena barazani. Mungu akamwambia Elia, mwanangu, nenda mpaka kwenye mji wa Sarepta, nimemwagiza mwanamke mjane akulishe. Nimemwagiza, sio nimemuomba. Hey, unaipata hiyo? Alafu Mungu anatuma Elia kwa mwanamke mjane. Wewe si ungejihurumia sana kwamba hivi huyu mtu anazo, ametumwa sasa, ametumwa kwako. Nimesema agizo linapokuja linaleta mabadiliko ya majira kwenye maisha yako, linaleta kalenda mpya kwenye maisha yako. Ukiitikia agizo, nakwambia utatembea vizuri chini ya jua. Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe. Elia akachomoka, Bwana kaanzisha, akiwa anatembea anaenda, akakuta mwanamke anaokota nini? Kuni, afu yuko na mtoto wake. Akamwambia, wewe mwanamke, naomba unipe maji ninywe. Naomba unipe nini? Maji afu ndo akakausha nini? Kakausha mvua. Afu anaenda kuomba maji kwa mwanamke Msarepta, afu mjane. Naomba unipe maji. Yule mwanamke kiutitu, huyo, ngoja nimchukulie maji. Anaingia tu, kabla hajafika mlango, hapana hapana, nitengeneze nini? Mkate. Nitengeneze nini? Mkate. Majibu ya yule mwanamke akasema, we hapa nina kiasi kadogo kaunga, alafu na tumafuta kidogo hivi, nataka tu nipike, naokota hizi kuni nipike, alafu tukishapika kale kamkate tule na mwanangu, alafu tusubirie nini? Kufa. Tusubirie. Huwa nawaulizaga mara nyingi, labda nyie kwa sababu nyie ni wasomi sana, nyie mko juu, mimi najua kabisa sisi tu watu wa Mbeya ndio tuko chini. Hebu niwaulize tu kwa swali hapo hapo kakiuzushi. Hivi kitu ambacho kingeua yule mwanamke ni nini? Kilikuwa ni chakula, ilikuwa ni njaa? Nisaidieni. Wenzetu mko vizuri huku, sisi ndio tunatoka polini kule. Hivi kitu gani kingeua maisha ya yule mwanamke? Ni njaa au ni chakula? Saidieni. Ni njaa. Wangapi tunasema njaa? Sasa bora tena mna. Wangapi tunasema njaa? Asante. Wangapi tunasema chakula? Kote kote hatupo. Jamani nisaidieni. Nini kingeua yule mama? Kilikuwa ni chakula au ilikuwa njaa? Tunasikiaga Somalia, tunasikiaga Ethiopia. Hivi watu wanakufaga kwa ajili ya chakula au wanakufaga kwa ajili ya njaa? Wangapi wanasema kitu ambacho kingeua yule mama ilikuwa ni njaa? Nimeanza kupata watu wengi. Wangapi wanasema kingekuwa chakula? Tego. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi niseme hivi, wale ambao wameinua wamesema chakula wameshinda. Nasema mtumishi, kwa nini? Kinachouaga ni njaa. Sasa leo chakula kiue mtu. Hivi inawezekana kweli? Inaingia akilini? Kumbuka yale ya maneno ya yule mwanamke, anasema tuna kiasi kidogo cha nini? Cha unga na mafuta. Tukishapika tu mkate, tunatakiwa kufanyaje? Tule bahati, alafu baada ya hapo ile kulikuwa kuna maisha mengine hapo, akila kile chakula alikuwa anaendelea na maisha.
Yule mwanamke alikuwa anaendelea na maisha, akila kile chakula kidogo amekula na mtoto wake, angeendelea kuishi baada ya kula kile chakula. Kumbe sumu ya mauti ilikuwa kwenye chakula. Na ndio maana Mungu akatuma nani? Akatuma Eliya. Nipe mimi kwanza. Agizo linapotoka linabadilisha majira. Alipotii akaitikia agizo kumpa mtumishi wa Bwana Eliya, yule mwanamke alikufa. Alikufa. Umetegua kitendawili. Kwa hiyo kile chakula kilibeba mauti. Kama yule mwanamke angekula kile chakula, ulikuwa ndio mwisho wake. Asingemtii nani? Mungu, ingekuwa imekula kwake. Lakini baada ya kuchukua hatua na kumwamini Mungu, akatoa kile chakula akampa mtumishi wa Bwana, aliendelea kuishi mpaka mvua iliponyesha chini ya juu. Itikia agizo. Hata kama limekuja kukuangusha au kukumaliza, Mungu hajawahi kuaibisha mtu wake anayemwamini, hajawahi kuaibisha mtu ambaye anatii. Haijawahi tokea, haijawahi tokea. Ukikubaliana na kile Mungu anasema, nakwambia utaishi vizuri chini ya jua. Itikia maagizo ya Jehova, usishindane nayo, itakula kwako kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tuongeze viwango vya kumwamini Mungu. Acha kujihurumia. Bwana akisema hivi, acha kujihurumia kwamba itakuwaje ukawa na maswali kama ya ndugu zetu ambao tumewasoma. Wewe mwamini tu Mungu. Mungu akisema anajuaga mwisho kabla ya mwanzo. Anajuaga mwisho. Somo gumu eti. Safi kabisa. Najua kuna mtu Mungu anamtafuta katika ulimwengu wa roho. Imani imetindika. Bwana amenituma nikutie moyo. Inua viwango. Inua tu viwango vya kumwamini Mungu kwenye maisha. Inua viwango. Usiangalie mazingira. Lazima tufike mahali tulazimishe uhalisia uiname kwenye nini? Kwenye neno, usubmit huku kwenye neno, na sio neno lisubmit kwenye uhalisia wako. No. Tulazimishe kwenye ulimwengu wa roho. Zakaria alikuwa anataka amlazimishe malaika akubaliane na hali anayoipitia. No! Mungu akasema utakuwa bubu mpaka mke wako atakapojifungua. Ngoja nikuonyeshe kazi. Bwana atusaidie wana wa Mungu. Hebu tufike mahali tuitikie maagizo. Tukubaliane na kile ambacho Mungu anasema kwenye maisha yetu. Ni kwa faida yetu. Ni kwa faida yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tumesoma tena hiyo Wafalme wa Pili sura ya 5. Tumemkuta mtu mmoja anaitwa Naamani, amiri jeshi wa jeshi la Shami. Huyu baba alikuwa kiboko. Biblia inasema kwamba Mungu alimpa kushinda kila mahali akienda kupigana vita. Huyu baba alikuwa anashinda, lakini alikuwa na shida ya ukoma. Ana shida ya nini? Ya ukoma. Unatembea. Sasa siku moja wamepiga vita kwenye nchi ya Israeli, wakachukua mtumwa mmoja mjakazi wa kike, alafu akamchukua akampeleka mpaka nyumbani kwake. Kwa hiyo yule binti alikuwa anaishi na mke wa nani? Wa Naamani. Sasa yule mtoto anaona shida ya bosi wake, akasema laiti bwana wangu angekuwepo kule nyumbani Israeli, angepona ugonjwa wake, hii shida ingeisha bwana. Baada ya kusikia maneno haya, habari zikafika kwa mfalme wa Shamu kwamba binti wa Israeli anasema 1 2 3. Ndipo mfalme akachukua zawadi, akachukua majeshi, akampeleka Naamani pamoja na kundi zima mpaka ikulu Israeli. Anapofika anamkuta mfalme wa Israeli amebebewa mzinga wa waraka kwamba bwana, huu waraka ukifikiria ponya nani? Naamani. Anategemewa kwenye nchi, ni mtu muhimu kwenye nchi, naomba unisaidie huyu mtu arudi salama. Mfalme wa Israeli alipopata, alilalua mavazi yake, akasema mimi ni Mungu, ataniue hata kuuisha. Inakuweje? Akiwa amepomoka, akiwa ameinamisha kichwa, taarifa zinafika kwa mtumishi wa Mungu Elisha ambaye alikuwa pembezoni kabisa mwa mji kwamba yuko mfalme analia, yuko mfalme ameinamisha kichwa chake, kuna msafara umekuja unataka kuleta maafa. Ndipo akasema huo msafara naomba uje kwangu, naomba huo mziki uje kwangu ni ucheze, ili mfalme wa Shamu ajue kwamba yuko Mungu katika taifa la Israeli, yeye ambaye anafanya yasiyowezekana kwa wanadamu, kwake anawezekana. Ndipo Msafara ukaanza kwenda kwa nani? Kwa Elisha. Kabla hata hawajafika malangoni kwa Elisha, Elisha anatuma mtu ya kazi na mtumishi wake, nenda mwambie nani? Naamani aende akaoge mto Yordani mara 7. Unajua Naamani alijisikia vibaya. Wewe amekuja kutoka katika nchi ya mbali, alafu ni bonge la mtu, lina nyota, lina vyeo, ana status zote. Leo anaambiwa kaoge mto Yordani mara ngapi? Mara 7, alafu mto mchafu. Mto mchafu. Alafu mtu na cheo chake na magwanda yake aende akaoge mto nini? Yordan. Aligugumia yule baba. Akasema mimi nilitegemea Elisha atatoka aje papase papase kwenye ugonjwa wangu, alafu aombe kwa jina la Mungu wake nipokee uzima. Leo ananiambia niende nikaoge mto Yordani mara 7. Akasema huko nilikotoka kuna mito, kuna Abana, kuna Farpari, mito misafi kabisa ambayo naweza nikaingia nikaoga na nikatoka salama. Leo anani akasema hizi zalau, hii zalau, hii zalau, zalau. Akachukua hatua kwamba aanze kugeuza arudi alikotoka. Anapoendelea kuchukua zile hatua, watumishi wake wakamwambia, Bwana, kama huyu mtumishi wa Mungu angekwambia ufanye jambo kubwa usingeweza kufanya. Akajitafakarisha, akajifikirisha. Shida ile ilikuwa ya Elisha au ilikuwa ya kwake? Elisha ametoa agizo toka barazani pa nani? Pa Mungu. Ukipokea umewini, ukikataa imekula kwako, nenda ukafie mbele. Yeye yuko ndani anakula maisha. Elisha ametoa, mtumishi wangu nenda mwelekeze. Akikataa arudi alikotoka na ukoma wake, lakini akikubali arudi akiwa mzima. Huyu Mungu kiboko. Shikamo. Shikamo. Anajua kunidhamisha watu, anajua kunyenyekeza watu. Yeye ameenda na macheo chake mbele za Bwana. Yesu akasema ngoja nikufanyie huyu Mungu, ngoja nikufanyie surprise. Nenda ukaoge mto Yordani mara 7, alafu mto mchafu. Pishana nalo, shindana nalo kwenye maisha uone kitakachotokea. Asante kwa Mungu. Akakubali ushauri wa wale watumishi wake, akaenda mpaka mto Yordani, akajichovya mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Biblia inasema kwamba ngozi yake ilitoka kama ngozi ya mtoto mchanga. Agizo linapokuja linakuja kubadilisha majira. Itikia. Likisema lala kushoto, lala kushoto. Likisema lala kulia, lala kulia. Likisema fanya, fanya kwa matokeo yako wewe. Nimesema maagizo yanapokuja yanaendesha maisha ya mwanadamu chini ya jua. Leo tunaishi na vilio, tunateseka duniani. Kuna mahali pana shida, kuna mahali tumeshindana napo. Rudi kwenye maagizo, rudi. Mungu anasema nini kwako? Rudi, usishindane na maagizo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unajuaga kama ubishi, mimi nilikuwaga mbishi. Yaani agizo likitoka najikutaga kabisa nateta, we, hili mimi siwezi. Siku moja nikiwa natoka ibadani pale kanisani kwetu, mimi natoka kwa mtumishi wa Mungu Amani Mwasote. Sasa nikiwa pale kanisani Jumapili kama hii, nimefika barabarani, ghafla nikakuta kuna mtu ananipigia simu, alafu ile namba imekuja bila jina. Wakasema wewe mtumishi wa Mungu Oliver? Nikamwambia naam. Wakasema tuna shida na wewe hospitali ya rufaa. Mna shida na mimi hospitali ya rufaa? Kuna nini? Wakasema kuna mgonjwa yuko wodi namba 9, alafu wewe ndo tumeambiwa unayo majibu ya yule mtu. Yaani mbingu zimekaa, huyu hawezi chomoka hapa, tafuteni Oliver. Nani kawapa namba? Hatujui. Sasa huu muziki mimi sijai ombea hata mtu anaumwa mafua. Leo natakiwa niende hospitali ya nini? Ya rufaa. Nikasema huu muziki mwingine huu. Nikasema labda wamekosea namba. Nikachomoka nilikuwa barabarani, ikabidi nirudi mpaka kanisani. Najuaga mchungaji wangu ni powerful, ana nguvu. Sasa niende tu nikamshawishi ili tuende naye nani? Wapi? Hospitali ya rufaa. Wechezea Mungu sasa, we nimekupa agizo, nenda. Nafika na mchungaji, namkuta anamfanyia mtu huduma pale kanisani. Wewe mchungaji, tunaitwa hospitali ya rufaa. Ananiangalia usoni.
Tunaita hospitali ya rufaa. Nana na Twitter eti kuna mgonjwa twende tukamfanyie maombi, yuko wodi namba 9. Mchungaji akamwambia usinichezee akili. Yaani usinichezee akili. Umepigiwa simu, timiza agizo, nenda, huwezi jua kuna nini. We mchungaji, mimi siiombeaga mtu hospitali. Akasema nenda, agizo limetoka mwanangu, itikia agizo. Sasa naanzaje? Tukiwa tunaendelea kupiga story pale na mchungaji, jinsi tunajipangaje sasa jinsi ya kwenda hospitali nini ya rufaa. Ghafla nakuta lile gari limetufuata mpaka kanisani, gari jeusi kama hilo tinted. Alafu watu wanashuka wana vitambi, mababa. Unajua nilichoka. Yaani nikuta network zimekata. We Mungu we, hawa wababa mimi ndio ni sasa wanafika pale wananipisha nikae kiti cha nini? Cha mbele. Nikamwambia hapana, ngoja nikae tu huku nyuma. Hapo mchungaji akawa ametafuta binti mmoja wa kuongozana naye hospitali ya rufaa. Nikasema mchungaji, labda ni Freemason. Tunakimbiaga sana kusema hivyo. Nikasema hao watu watakuwa Freemason, inakuwaje wakienda kuniua? Akasema sasa Oliver, unataka tukafe wote? Si bora ukafe peke yako, alafu mimi nibaki napiga kazi huku nyuma kuliko wote wakienda kutumaliza kule. Nenda, itikia agizo, hata kama mazingira yanakataa, Bwana amesema nenda. Nikasema leo mziki ninao. Nikasema hapa nina kibarua kizito. Nilijua kabisa labda nitaenda kwa nguvu ya pasta. Kumbe Mungu ametuamini, kila mtu ni mtumishi wa Jehova, kila mtu amebeba majibu ya watu. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuathiri jamii zetu. Mungu ametuamini, tunategemea nguvu ya mapasta, nguvu ya viongozi wa kanisa. Kumbe hata wewe ni mtumishi wa Bwana, umebeba majibu ya watu. Itikia agizo kwenye maisha yako ili Mungu abadilishe majira kwenye maisha yako. Itikia agizo. Acha kushindana na agizo, itakula kwako. Hey. Tukapanda lile gari, tukajikuta tuingie huduma ya haraka na wale wa baba wananitoa pale mpaka wodi namba 9. Tukaingia kwenye private room, tukakuta dada. Akasema dada ni nesi. Ni nesi kwenye hiyo hospitali na ili wodi ndo anahudumiaga. Shida. Wakasema huyu dada ni chizi, wamepiga wenzie, wanamwonea wivu. Kaeni vizuri na Mungu kwenye makazi yenu. Si kila naye kuangalia na kuangalia vizuri. Kuna watu wanaenda kwenye madhabahu zao kutambika kwa ajili yako. Hebu itikia maagizo, kaa kwenye viwango vya Jehova, kaa kwenye viwango vya kumwamini Mungu ili Mungu ajionyeshe mpaka kwenye ofisi zenu. Watu waone kwamba huyu mtu hii namba haishikiki. Sasa yule dada akaguswa akapigika, wakaondoa ufahamu. Alafu ni nesi, anatakiwa achome watu sindano, anatakiwa awape watu dawa na ni dawa hospitali. Si anaweza kaua watu huyu? Amechizika. Nikawauliza anaitwa nani? Wakanitajia. Huyu mtu anaitwa fulani. Tukaanza kuomba na yule dada, nikasema Mungu jitukuzage. Si umenileta mwenye jitukuzage. Mimi nifikiri labda mtu anauma tumbo. Chizi. Kichaa. Nikasema hapa, yani kuitikia maagizo pagumu wapendwa, pagumu. Tunahitaji tu kuweka akili nyingine ya ziada. Kuna mambo ya Mungu tunatakiwa tufanye kama machizi, watu ambao hatuna akili. Kwenye kuitikia tu maagizo lazima tutembee kama machizi. Chizi. Nikasema angekuwa naumwa mafua labda ningebandika tu mkono. Chizi kachizika. Cha. Nikaomba. Tukaomba na yule ndani ya dakika chache tu. Ghafla nikakuta yule dada anafumuka pale kitandani. Nikasema labda ndo anataka kulianzisha. Anafumuka sasa, amekaa kwenye kile kitanda. Nikasema Mungu wangu inakuweje sasa? Akitugalamkia hapa alafu sisi ni wanawake. Inakuweje? Tungekuja na mabaunsa labda wanaume. Kumbe nakwambia ni wanawake ndani ni wanaume. Tumebeba nguvu za Jehova. Ukitikia agizo Bwana anatembea na wewe na anajionyesha kama mwanaume. Asikwambia mtu, nakwambia. Tukatamka, yule dada ameitika. Wananiambia jina, unaitwa nani? Akanitajia, labda namjua simtaja. Shida. Akaanza kutaja moja mpaka Z. Tatizo lake lipoanza, kumbe wenzie wanamwonea wivu, ana kibali sana kazini, ana nini. Sasa wakatengeneza mtego, kamati za ufundi zikakaa. Akanasika kwenye mtego. Akaingia kwenye laini yao, akaingia kwenye ramani yao, akachizika. Nesi anayetegemewa hospitali ya rufaa. Na wiki inayoenda ndio alikuwa anasubiri aje Muhimbili ili afanyiwe operation ya nini? Ya kichwa, anategemewa kazini.
Sasa Mungu akasema majibu yako na Oliver, hakuna sababu ya kuhangaika. Kuna mahali madaktari wanafikiaga, hapo ndipo Mungu anataka ajionyeshe. Na ndio maana Mungu ameliita kanisa ili lifunue uweza wake, ili lifunue nguvu zake. Watu wa dunia wanapofika mahali wanakwama, kanisa lilete majibu. Kanisa lilete majibu. Acha kujidharau, acha kujihurumia kwenye maisha yako. Fanya kazi ya Mungu kama mtu ambaye umechizika. Kuacha nyumba wiki 3 ni akili njema hiyo? Wanawake eti wiki 3 hauko nyumbani, au unapuyanga tu. Hivi ninavyokuambia ni neema imeangukia hapa. Nikiwa Geita leo nitakuwa nimalizie Geita. Jumatatu wanapiga tunatuma nauli, nikamwambia wingu naona huko limesitishwa, acha tu nibakie kwanza hapa. Na Bwana libarikiwe. Baada ya yule dada kuinuka, tukaomba maombi ya vita dhidi ya madhabahu zilizosimama juu yake. We tulikanyaga, we tulipiga. Yule dada akasema amen. Nami nikasema jina lako Baba libarikiwe. Madaktari mko hapa, ndugu zake mko hapa, natoa tamko. Kesho huyu dada anatakiwa arudi nyumbani, Jumatatu arudi kazini kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Nimesema kama mtumishi wa Jehova. Nimerudi Jumatatu nyumbani nikasema Mungu, unajua nimekuwakilisha tu Mungu. Unajua nimesema tu Bwana. Nakuta Jumatatu napigiwa simu saa 4. Mtumishi wa Bwana, tumeruhusiwa kutoka hospitali ya rufaa. Makofi kwa Jehova. Mungu wetu hajabadilika. Aliyetembea nyakati zile anatembea na watu ambao wameinua viwango vya kumwamini. Anataka ajionyeshe mwenye nguvu ili tulete mapinduzi makubwa. Nikashangaa yule dada ananiambia Jumatano tunakuja kutoa sadaka ya shukrani kanisani. Tukiwa tumekaa na mchungaji tunakuta gari hilo linaingia. Yule dada anatembea kwa miguu yake. Yule dada amebeba bahasha, anarudi kurudisha heshima kwa Mungu wetu, anarudi kurudisha heshima kwa baba yetu, kwamba hakika yuko Mungu anayeweza. Kuna mahali madaktari wanashindwaga, kumbe kuna mahali madaktari wanafikiaga mipaka, lakini Mungu wetu hana mipaka, anavukaga mipaka ya madaktari. Ongeza viwango vya kumwamini Mungu kwenye maisha. Mungu anataka ajitukuze kupitia maisha yako. Hebu tukubaliane na maagizo. Bwana akisema itikia agizo. Hivi nyie mimi nitafikaga mpaka saa 10. Bwana nisaidie. Usishindane na nini? Na agizo. Naomba nimalizie mahali ambapo nimesoma Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Nimesisoma habari nyingine. Hapo wanafahamu punda. Mwawahi kula nyama yake? Unajua kuna watu wanakula. Sasa vichwa tu vile vya nini? Kichwa kimoja cha punda kikauzwa kwa vipande 80 vya fedha. Alafu mavi ya njiwa, si tunafahamu mavi ya njiwa? Yakauzwa kwa hela. Mavi, yani njaa, nchi imetatizika, nchi iko katika hali mbaya, vyakula hamna, na kibaya zaidi watu wakaanza kula watu. Mama mmoja wakakubaliana na mama mwenzie, wakasema bwana, hii njaa ni kubwa, vile tuna watoto tuanze tule wa kwako leo, alafu wa kwangu tutakula kesho. Njaa kali, we mpaka mzazi aliye na uchungu wa miezi 9 anaenda kutokosa mtoto wake anakula. Hiyo njaa ya kawaida hiyo. Kweli yule mama akaitikia, wakapika nini? Wakamtokosa yule mtoto wake, wakapiga msosi, wakala, siku ikapita. Sasa kesho yake sasa yule mama ambaye wamekula mtoto wake aende kwa mwenzie, lete sasa mtoto wako tutokose, ni zamu yako. Yule mama akaficha mtoto wake. Uchungu, akaficha mtoto. Sasa akiwa katika mahangaiko, wanasumbuana na mke mwenzie, huyo mwanamke mwenzie. Ghafla mfalme alikuwa anazunguka kwenye ukuta, akakuta kuna mambo hayo yanaendelea. Huyu mama akasema, mfalme, naomba unisaidie. Mfalme akasema, ni kweli njaa inanuka. Akasema, we asipokusaidia Mungu mimi nitakusaidieje? Akamwambia, kwani una shida gani? Akasema, mwenzangu ndio anaanza kueleza habari hizo kwamba jana wamechinja, wametokosa mtoto, wamekula, leo huyu mwenzangu ameficha. Yule baba mfalme alilarua mavazi yake.
Mfalme akajivika nguo za magunia. Sasa Mungu, inakuweje? Sasa baada ya kwamba akimbie kutafuta majibu kwa Bwana, akaanza kuinua vita na Elisha. Akasema ama zake ama zangu, kichwa chake kikimbakia. Inawezekana Elisha ndio kasababisha hiki kitu. We usishindane na Mungu, Mungu ndiye aliyesababisha hicho. Hey, akasema huyu mfalme alikuwa chizi. Yeye ndio alikuwa ameusulu ule mji. Si ni mfalme Beni-Hadadi? Kwani asiende kupiga kule kama anazo nguvu? Kama ana uwezo wa kuua, anaanza kushindana na nani? Na Elisha. Elisha naye kawa ameingia kwenye matatizo. Mfalme akatuma mtu akasema, wewe tangulia, mimi nafuata nyuma. Huyu mtu mpaka nikate kichwa chake na yeye. Sasa kabla hajafika taarifa mbinguni zimefika kwa Elisha. Mungu mzuri jamani. Mungu akampa kila kitu kinachoendelea. Akasema huyo mfalme anatuma mtu wake, alafu miguu yake iko nyuma. Na wamekusudia hii. Alafu Mungu akaweka neno la kinabii kutoka barazani pake. Agizo, akasema kesho saa kama hii unga mzuri utauzwa kwa shekeli, alafu kibaba cha shairi kitauzwa kwa senti 2. Akatoa tu agizo. Alikuwepo sasa jamaa moja akida ambaye alikuwa anafanya kazi na nani? Na mfalme, na alikuwa anaaminiwa. Akasema hata kama Mungu angefungua madirisha makubwa huko mbinguni, ili jambo lisingewezekana. Elisha akamwambia, utaliona kwa macho lakini hutakula. Itikia agizo, sishindane nalo. Yalitokea. Kesho kuna vibaba vigonjwa vinne vinavyojitambua vyenye ukoma viko pembezoni mwenye lango la Samaria, vikasema tuko hapa tunakufa na njaa, tukienda mjini tutakufa na njaa. Sasa hapa lazima tuliendea tu jeshi la Washami, ama zao ama zetu. Kama wakituua tutakufa tu, wakituacha hai tutaendelea kuishi. Wanapochukua zile hatua usiku wa manane kabla ya mapambazuko, Mungu akasikizisha miguu yao kwa kishindo kikubwa, wakawa wanaliendea jeshi la Washami. Mungu akaamua kuingilia kati, jeshi la Washami likakimbia likaacha mavyakula, wale watu wakapiga msosi. Walipofika mahali wameshiba, wakasema hizi habari ni njema, kwa nini tunakaa tu hapa? Lazima tupeleke habari kwa mfalme kwamba imetokea. Likatimia lile neno lililotoka kwa Elisha, kesho majira kama haya unga mzuri utauzwa kwa shekeli. Mungu akisema hajawahi kujipinga. Mungu hajawahi kusema uongo, hajawahi kujipinga kwenye maisha yake. Itikia agizo kwenye maisha yako. Agizo linapokuja linakuja kubadilisha majira. Agizo linapokuja linakuja kubadilisha majira. Tusishindane na agizo kwenye maisha yetu. Isije ikala kwetu kama Zakaria akawa bubu. Isije ikawa kama huyu akida ambaye alikanyagwa getini akafa, chakula hakukiona, lakini akapoteza maisha yake pale pale. Simama kwa miguu.